أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله ربا وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، لا انفصام لها، والله سميع عليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها الى جنات النعيم. واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك. ايها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في تقواه صلاح الدنيا والآخرة، ومن اتقاه وقاه. وتزودوا ليوم الميعاد فإن خير زاد التقوى. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا منها يا رب العالمين. روى عمران القطان وحجاج بن الحجاج عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من عبد إلا وله ثلاثة أخلاء، فأما خليل فيقول: ما أنفقت فلك وما أمسكت فليس لك، فذلك ماله. وأما خليل فيقول: أنا معك، فإذا أتيت باب الملك رجعت وتركتك، فذلك أهله وحسبه. وأما خليل فيقول: أنا معك حيث دخلت وحيث خرجت، فذلك عمله. فيقول: إن كنت لأهون الثلاثة عليه. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukumbusho ambayo tutakumbushana leo, tutakumbusha kuhusu marafiki watatu, asahib thalatha, marafiki watatu, marafiki ambao kwamba hawa huwa na binadamu, marafiki ambao kwamba hawa marafiki wanahsubiana na wanakuwa pamoja na huyu binadamu. Hadithi ambayo kwamba tumeisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin, hakuna mtu yoyote, illa lahu thalathatu akhilla, isipokuwa ana marafiki watatu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuelezea, fa amma khalilu, ama moja katika hao marafiki au hao huyo sahiba wake, fayaqul, humwambia, ma anfaqta falak, yale kwamba uliyatoa basi malipo yake utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama amsakta, na yale kwamba uliyazuia ukiyatoa, falaysa lak, hiyo sio yako, falaysa lak, wala hutahesabiwa kwa ajili ya hiyo. Fadhalika malu, huyu rafiki ni mali yako, mali yako hii ambayo kwamba uko nayo, mali yako hii ambayo kwamba unakimbia mbio kuipata hapa duniani, huyu ni mmoja kati ya marafiki zako. Kisha sema rafiki wa pili, ama khalil fayaqul ana ma'ak, huyu rafiki anakupatia ahadi kwamba mimi niko pamoja na wewe. Fa idha ataita baba almalak, lakini ukiingia mlango wa huyu mfalme, ai fi lahdi, akishakufikisha kwenye lahdi, rajatu, anarejea, wataraktu, na anakuacha. Asema huyu rafiki huyu, fadhalika ahlu, huyu rafiki huyu ni ahli yako, ni jamaa zako, ni marafiki zako. Kisha asema wa amma khalilun, ama rafiki watatu huyo, fayaqulu, husema ana ma'ak, mimi niko pamoja na wewe, haithu dakhalta wa haithu kharajta, sehemu kwamba utaingia na sehemu kwamba utatoka, ana la ufariku, mimi sikuachi, niko pamoja na wewe. Kisha sema fadhalika, huyu rafiki huyu, fadhalika, huyu rafiki huyu, amalu, Ni amali yako ambayo kwamba utaitenda, ni amali yako ambayo kwamba utajikaza nayo, ni amali yako ambayo kwamba utaisahihisha na uifanye katika njia ambayo kwamba ni ya sawa. Huyo ndio rafiki wako, huyu ndio rafiki ambaye kwamba ataishi na wewe, huyu ndio rafiki ambaye kwamba atasuhubiana na wewe katika zile safari zote tatu ambazo kwamba zinamsubiri huyu binadamu. Ndio khutba yetu ya leo tutaijengea chini ya hii hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie hawa marafiki watatu. Qala rahimahullah fi tafsiri hadha, akifasiri hii Imam Ibn Rajab asema anna ibn Adama, huyu binadamu huyu, fi dunya, hapa duniani, la budda lahu min ahlin, lazima atakuwa na jamaa, lazima atakuwa na watu wake wa karibu, lazima atakuwa na familia yake. Yuashiruhum, anatangamana na wao, anakaa na wao. Wa malun, pia hapa duniani lazima mtu atakuwa na mali, na mali hapa si lazima eti iwe mingi, la yaishu bihi, hiyo mali yeye ndio mali ambayo kwamba ndio sababu kwamba anakimbia mbio, ndio mali ambayo kwamba anaishi nayo, ndio mali ambayo kwamba anaitafuta. Kisha asema fadhana swahibani, hawa marafiki wawili hawa, ahli zako, hawa marafiki wawili hawa, mali zako, yufariquhuma, mtu atafarikiana na wao, mtu hataenda na mali yake, mtu hataenda na ahli yake, ila tu ikiwa mali hii huyu mtu aliitoa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu rafiki huyu atakuwa ni rafiki mwema. Ila tu mali hii sababu ya kuipata aliipata katika njia ambayo ni ya sawa, na pia akaitumia katika njia ambayo ni ya sawa, bila shaka huyu rafiki yako huyu ambaye ni mali yako, bila shaka atakuwa ni mwenye manufaa. Kisha asema fasaidu, mwenye akili, fasaidu, mwenye busara, fasaidu, mtu mwerevu, man ittakhadha min dhalika ma yu'inuhu ala dhikri llahi ta'ala, ni yule ambaye kwamba atawatumia hawa marafiki wawili akapata faida, akachukua yale ambayo kwamba itamsaidia kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yake iwe ndio sababu yeye kumkumbuka na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli zake iwe ndio sababu kwamba hawa ahli zake iwe ndio sababu ya kumpatia nguvu kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yasema wayanfa'uhu fil akhirah, hawa marafiki wawili wakunufaishi kesho akhira. Hawa marafiki wawili wawe ndio sababu ya wewe kufaulu kesho akhira. Wa fil hadith, na pia imekuja katika hadithi an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu anasema jaa Jibril, alimjia Jibril alayhi salatu wasalam ila nabii sallallahu alayhi wasallam, faqal, Jibril akamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta, ishi namna utakavyoishi wewe, ishi namna utakavyotaka wewe kuishi, lakini kumbuka, fa innaka mayitun, lakini jua na utambue katika huu mgongo wa ardhi kuna siku utaondoka. Ikiwa kuna siku utaondoka, basi hii safari hii iandalie zawadi, iandalie amali. Bimaana ikiwa utaondoka hapa duniani, ni uishi ni kana kwamba wewe hautaipata jioni, ni uishi ni kana kwamba wewe hautaipata siku ya pili. Bimaana ujiandae katika hii safari ambayo kwamba ni safari nzito. Kisha sema wa'mal ma shi'ta, Jibril amwambia Mtume, tenda kwamba utatenda, fanya amali kwamba utafanya, lakini fahamu fa innaka majziyun bih, wewe utalipwa kwa hiyo amali ambayo kwamba utatenda. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah subhanahu wa ta'ala, amali yoyote ambayo kwamba utakayofanya, sembuse iwe ni alama ambayo kwamba ni amali ambayo kwamba ni ndogo kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kama ni ya khair fa khairun, ikiwa utafanya amali ambayo kwamba ni ya khairi, la shaka Allah subhanahu wa ta'ala yujzika khaira, atakulipa khairi. Kinyume na hiyo, ukitenda amali ambayo kwamba ni mbovu, amali ambayo kwamba ni sayya, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabia katika hiyo amali ambayo kwamba uliyafanya. Kisha akamwambia Mtume, wahbib man shi'ta, mpende yule ambaye kwamba utakayempenda katika jamaa zako, mpende yule ambaye kwamba utampenda katika watu wako, lakini fahamu fa innaka mufariquhu, kuna siku utamwacha, kuna siku mtafarikiana, kuna siku hamtakuwa na yeye peke yake, maana mtaachana na mtu kama huyo. Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika funzo kubwa ni kwamba tunatoa ni mtu namna atakavyokuwa, namna atakavyoishi katika huu mgongo wa ardhi, atambue kwamba pia kesho kuna maisha, atambue kwamba hakuna ambaye kwamba kitamfaa isipokuwa amali yake ambayo kwamba ataitekeleza.
Nukta ya kwanza, asahibu alawwal, rafiki wa kwanza amekwamba tuachane na yeye, wa huwa alahlu, naye ni majamaa zako. Asema rahimahullah, fa ahluhu, watu wako au jamaa zako, la yanfa'uhu minhum, hawawezi kunufaisha wewe baada mauti, baada kwamba ushakufa hawezi kunufaisha. Lakini asema illa man istaghfara lah wa daa lah, isipokuwa tu jamaa zako ni kwamba alikuwa ni jamaa wako wa kihakika, yastaghfiru lak, anakuombea istighfar, na pia wadaa lah, na pia anakuombea dua. Kisha asema waqad la yaf'al, lakini wakati mwingine huenda hata jamaa zako asikuombee dua, huenda jamaa zako licha kwamba ndio umeondoka katika huu mgongo wa ardhi asikuombee hata istighfar. Ndio asema baadu salihin waqad yakunu al-ajnabi, na wakati mwingine mtu wa kando kabisa amekwamba hamna uhusiano wa kidamu, anfaa lilmayit min ahli, ni bora na ana manufaa kwa maiti kushinda watu wake. Mtu wa kando, mtu kwamba hata hawana hata uhusiano, huenda akawa wa manufaa na huenda akawa wa faida zaidi kushinda watu wa huyo maiti. Yasema wa aina mithlu akhun salih, ako wapi mfano wa ndugu amekwamba ni mzuri, ndugu amekwamba ni mwema? Asema ahluk, watu wako, yaktasimuna miratha, wanapigania na wanang'ang'ania mirathi, wanapigania yale ambayo wewe uliacha. Hawakumbuki kuombea istighfar, hawakumbuki kuombea dua. Akili yao mimi nitapata ngapi? Akili yao uniwacha mimi arithi. Ndio kwamba utapata wengi katika watu, wakati wengine mtu akatamani hata babake akufe, mtu akatamani mamake akufe. Kwa nini? Ili apate mirathi. Kwa nini? Ili apate kurithi. Ndio asema yad'u lak, hao hakuombei, lakini yule ambaye kwamba anakuombea ni huyu rafiki yako ambaye kwamba ni mtu wako wa kando, hana uhusiano na wewe. Kisha asema wa hadha qad tafarrada bihuznik, huyu ambaye kwamba si mtu wako, akakaa pembeni, ana huzuni, ameketi amehuzunika kwamba wewe umeondoka. Yad'u laka, anakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta baina al-atbaq al-ardi, na wewe tayari ushawekwa ndani ya mchanga. Kwa hivyo ahli yako huenda wasikusaidie, watu wako wa karibu kama ni maswahiba wako unaishi na wao kila siku, lakini huenda unapotoka katika huu mgongo wa ardhi wasiwe kwa manufaa kwako. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha kwamba hawa wake zenu na hawa watoto wenu hawa aduwwan lakum, ni maadui kwenu nyinyi, aduu fi din, kwamba ikiwa utakaa msimamo wa kisawasawa uoneshe kwamba hii ya sawa. Mzee akitoka, mama huwaita watoto kiwaambia kwamba ili amekomba mzee amesema ni mulgha, yekeni mbali, ya sawa ni hii amekomba mimi naisema. Kwa hivyo hawa hawa amekomba ndio majana zetu, huenda wakawa ndio maadui wetu, wasitunufaishe na chochote. Huenda wakawa kwamba wanatamani wakati gani tutoka katika huu mgongo wa ardhi. Kisha yasema wa minhum, wapo ambao kwamba man yashtaghilu anil mayyit, kuna wale ambao kwamba hawana hata habari kwamba huyu maiti ndio ameondoka, lakini akili yao yote bihusuli mirathihi, hao ni watapata ngapi katika mirathi, hao watapata ngapi katika mali ambayo kwamba aliacha huyu mwenda zake. Bi maana akili ya kuomba dua hakuna, akili ya kumtakia istighfar mtu wake wa karibu hakuna. Mmoja akasema tamurru aqaribi jambati qabri, mmoja katika majamaa zangu anapita pembezoni mwa kaburi yangu, kaanna aqaribi la yaarifuni, anapita ni kana kwamba hajui kwamba hii ni kaburi yangu, kwa kuwa ndio tayari amenisahau. Kisha asema wadhul mirathi yaktasimuna mali, wale ambao kwamba ahlul mirath wanagawa mali yangu, hali ya kwamba wala yaaluna in jahadu duyuni, hawana hata habari kwamba walipi hata madeni zangu, hawana habari kwamba kuna dhamana nilichukua sehemu, akili yao ni wachukue mali yangu. Ndio yasema waqad akhadhu sihamuhum wa ashu, wakachukua mafungu zao na wakaishi. Kisha faya lillah, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, asra ma nasuni, kwa haraka namna gani wamenisahau, kwa haraka namna gani watu wangu wamenisahau. Akili yao yote ilikuwa ni katika mali. Ndio Hasan al-Basri anasema azhada nnasa, mtu mwenye zuhudi sana fil alam, katika huu mgongo ardhi, jirani ni mtu amekwamba na jirani mwema.
Ni mtu ambaye kwamba ana jirani ambaye kwamba ni mzuri. Kisha sema washarru nas, watu waovu katika waovu, watu waovu maiti kwa maiti, ahlu ni watu wake, watu wako wa karibu. Wewe ukaona pengine analia, ukaona analia huzuni, kumbe la, analia amepiga hesabu ile nyumba, mwambie chukua ni yako. Analia pengine umepiga na hesabu biashara, mwambie endesha. Ali kama unaondoka. Hawa anasema ndio watu wamekombaniwa baya kwa maiti. Nani? Ahlu. Ndio hasa basi anasema yakuna alayhi, wanamlilia, lakini wala yakdhuna deni, lakini ikifika ni kulipa deni ya huyu mwenda zake hawailipi ile deni. Kwa nini? Kwa kuwa kilio yao hiyo ilikuwa ni atabaki, ilikuwa ni kilio ya uongo, ilikuwa ni kilio ambayo kwamba si sawa. Ndio huyo ambaye kwamba atakuwa na watu sampuli hii, hawa si watu. Ikiwa mtu atakuwa na ahlu kama hawa, kwa makazi yao wao hawakutakii isipokuwa tu wanakutakia shari, bila shaka hao wako sawa. Ndio yasema yasiluna ma khalilihim illa babil malik, hawa watu wako hawa watakufikisha wewe mpaka makaburini, kisha wa huwa lahadu, kisha thumma yarji'un, kisha wanarudia kwamba wamekufikisha sehemu kwamba walistahili kukufikisha. Baada ya hapo hauko na wao tena. Asahibu thani, rafiki wako wa pili, almal, ni kitu ambacho kwamba kinaitwa mali. Mali hii kwa leo ndio sababu ya watu kukata ujamaa. Mali hii ambayo kwamba ndio imekuwa sababu ya watu kukusanya ambayo kwamba ni ya halali na haramu. Mali hii ambayo kwamba ndio imekuwa ndio sababu ya watu kumwaga damu za watu. Kesho itakuwa ni majuto juu yako. Kesho hii mali hii haitakufaidi, kwamba ndio umeweka maisha yako ni hii mali. Maisha yako wewe hautajali kwamba hii ni ya halali ama ni ya haramu. Uko tayari kumwaga damu, uko tayari kudhulumu, alhasi uipate mali hii kwa akili yako kwamba bila mali maisha hamna, bila mali dunia haiendi. Ukaona kwamba huu ndio sahibu wako wa dhati, ukaona kwamba huu ndio sahibu wako kisawasawa. Lakini angalia Ibn Hajar anasema katika Fathi kwamba akiisherehesha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatba'u al-maiti thalatha, kwamba humfuata maiti watu watatu. Moja kati ya hizo akataja mali, asema fala yantafi'u al-mait, huyu maiti huyu huwa hanufaiki na chochote, min malihi, katika mali yake ambayo kwamba aliendea jasho katika huu wa ardhi kuitafuta mali yake, kwamba aliona bila hii siwezi ishi, lakini ameondoka katika huu wa ardhi. Anasema ma yantafi, haitamnufaisha na chochote baada ya mauti. Lakini angalia, illa ma kana qad qaddamahu baina yadayhi, isipokuwa mali ambayo kwamba alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alitoa fi sabilillah, alitoa katika njia ambayo kwamba ni sawa. Kwa nini asema Ibn Hajar, fa huwa dakhilun fi amalihi, mali hii ambayo kwamba alitoa inaingia katika amali zake ambayo kwamba ni sawa. Alladhi yashabuhu fi qabrihi, mali ambayo kwamba imegeuka kwa ndio amali yake itasuhubina na yeye katika kabri yake. Mali mkombalia halali, mali ya mkombalia sawa, ikawa aliitoa lillah, aliifanyia kazi Allah subhanahu wa ta'ala, mali hii itakuwa pamoja na yeye. Mali hii haitamwacha, bali itakuwa min dhimni a'malihi as-salih, itakuwa katika amali zake ambayo kwamba ni salih. Fi Sahih Muslim, ali Nabii sallallahu alayhi wasallam tumesema yaqulu ibn Adam, binadamu siku zote husema mali mali, mali yangu mali yangu. Lakini angalia mtume anasema wa hal laka ya ibn Adam min mali, wewe una mali yoyote isipokuwa illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ile ambayo kwamba uliikula ukaimaliza, au labista fa ablaita, au uliivaa penginepo ulinunua nao mavazi ukaivaa ikaisha, au tasaddaqta fa amdaita, au mali yako ni ile ambayo kwamba ulitoa sadaka ile mali ikaisha. Bimaana hii ya mwisho hii itakufaa, hii ya mwisho hii itakusaidia. Qala ba'dhu muluk, mmoja katika muluk kwamba wafalme alimwambia Abi Hazim Az-Zahid, akamwambia nini? Ma baluna, sisi tuna nini sisi? Nakrahu al-maut, tunachukia kukufa, hatutamani kukufa. Mtu akisikia ni mauti mtu hushtuka, mtu akisikia kuna kufa akawa na wasiwasi. Kwa nini? Anasema qala Muzahid Abil Hazim anamjibu anamwambia, litadhimika dunia, nimeona kwamba una alama unaogopa mauti kwa kuwa umeiadhimisha dunia, umeweka mbele dunia. Kisha anamwambia ja'alta malak baina ainaik, wewe umejalia kwamba mali yako ndio kila kitu, umejalia Kwamba akili yako yote ni katika mali yako. Kisha akamwambia fa anta takrah firaqihi, kubwa zaidi wewe unaiogopa kuiacha mali yako, kubwa zaidi wewe unaiogopa kwamba uiache hii mali kwamba unastarehe nao katika huu mgongo ardhi. Kisha akamwambia walau qaddamta li akhiratik, lau utaitoa kwa ajili ya maisha ya kesho, lau utaitoa hiyo mali kwa ajili ya maisha ya kesho, la ahbabta al-luhuqi bi, utatamani uipate uikutana na hiyo mali yako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hiyo mali hiyo umeizuia mali hii, kwa kuwa wewe ndio maisha, wewe umeona kwamba ndio maisha. Hakuna sauti isipokuwa mwenye mali, hakuna kusema isipokuwa mwenye mali. Waogopa mauti kwamba utaiacha hii mali yako. Lakini mwenye akili, mwenye fikra ya kisawasawa ni yule ambaye kwamba ataitanguliza hii mali yake kwa ajili ya maisha ya akhera, kisha akatamani kuitamani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amkutanishe na hii mali yake ambaye kwamba ameitoa lillah, mali ambaye kwamba kesho itakuwa ni katika amali yake ambaye kwamba ni sawa. Ibn Umar kana la yujibu shay, ilikuwa yeye haimpendezi chochote min mali, katika mali yake, akaona kwamba hii mali imenivutia katika mali zake, illa qaddamahu lillah, akiona kwamba anavutiwa na mali yake, basi moja moja alikuwa anaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sema hata innahu kana yawman, mpaka kuna siku moja huyu Ibn Umar kana rakiban ala naqa, amepanda ngamia wake, ngamia mzuri. Kisha faajabathu, ikampendeza namna ilivyo, akafanya nini? Fanazala anha, akashuka kwenye ngamia hiyo, filhal, pale pale, wajaalaha hadiyan lillah, na akaijalia hii zawadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tunfiqu min shay'in, hamtatoa chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kesho mtaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliona mali hii kwamba huenda ikawa ndio sababu ya kunifitinisha mimi, ikawa ndio sababu ya kuniingizia na kibri yote, akawa anaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata wema mpaka mtoe kwa kile ambacho kwamba nyinyi pia mnakipenda. Hii ilikuwa hali ya wale watu waliotangulia. Walifahamu kwamba mali hii, huyu sahiba wangu mali hatanifaa, labda tu atanifaa ikiwa nitaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asahibu talib, sahiba wako watatu, rafiki wako watatu. Al-amal, naye si mwingine ni amali yako. Qala rahimahullah, sema wa huwa al-khalilu alladhi yadkhulu ma'a sahibihi qabrihi, huyu ndio rafiki wa pekee ambaye kwamba hata kuacha wewe rafiki yako ataingia na wewe ndani kaburini. Kisha sema fayakunu ma, atakuwa pamoja na wewe akuache. Wayakunu mao idha bu'itha, bali hata wakati wa kufufuliwa rafiki yako mko kwenye amali yako yuko pamoja na wewe pia. Wayakunu mao kadhalika fi mawaqifi alqiyama, sahiba wako huyu hakuachi, atasimama na wewe mpaka katika mawqif nzito kesho siku ya Kiyama. Wa ala sirat, sahiba wako huyu amali yako mpaka katika sirat, na namna sifa zake ilivyo na namna inavyotisha, amali yako rafiki yako hakuachi. Wa inda almizan, mpaka katika mizan rafiki yako huyu amali wako rafiki wa dhati hakuachi. Ndiyo asema wabihi, wa huyu rafiki wako mkoma ni amali. Taksimu almanazil, watu hugawiwa madaraja fil janna, juu peponi, wa fil nar, na pia motoni. Nani rafiki amekomba ni amali yako? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, aya ambayo kwamba yahitajia huyu Muislamu kuzingatia kisawasawa. Allah asema man kafara fa alayhi kufr, yule ambaye kwamba atakufuru atakataa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni juu yake, bi maana Allah atamlipa kwa hiyo kubwa zaidi. Wa man amila saliha, yote ambaye kwamba atatenda matendo kwamba ni mazuri, fali anfusihim yamhadun, afahamu hiyo amali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kesho atamlipa huyo amali, kwamba hii amali itakuwa ndio firashi yake kesho kaburini. Nani rafiki ambaye kwamba ni amali yako? Qala ba'du salaf fi wakifasiri aya wasema fil qabri, kwamba huyo rafiki yako huyo ndio atakuwa tandiko lako kesho kaburini. Yani anna al-amala salih, Amali ambayo kwamba ni sawa, yakunu mihadan lisahibihi fil qabri, itakuwa ndiyo tandiko la mwenye kuitenda amali nzuri wewe katika kaburi yako. Haikuwasema la yakun lilabdi min mata'i dunya, sehemu kwamba huyu binadamu hatakuwa na mali yoyote ya kidunia, firashu, hatakuwa na firasha ambayo kwamba ni tandiko, wisadun, wala hatakuwa na pilo kwamba sema mimi nitaweka kichwa changu, bal kullu amilin, kila aliyotenda amali ambayo kwamba ni sawa, kila ambaye kwamba alitenda amali ambayo kwamba ni nzuri, yaftarishu amalu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyu atatandikiwa amali zake, amali yake haimuachi, amali yake iko pamoja na yeye. Wayatawassaluhu, na hizi amali yake itakuwa ndio mtu, itakuwa ndio pilo, min khairin au sharrin, iwe ni ya kheri au ni ya shari. Wapi? Kaburini. Nini? Huyu rafiki wako hakuachi. Ikiwa ni ya kheri, basi kaburini huyu amali yako utamuona. Ikiwa ni ya shari, fanaudhu billahi min dhalik, kaburini pia utamuona, kama ilivyokuja katika hadithi ndefu, hadithi aliyopokea Bara bin Azib asema, falmu'min, huyu mu'min kama alitekeleza amali sawa sawa, yatihi amaluhu salih, itamjia amali zake nzuri, fi qabrihi, kwenye kaburi yake, fi ahsani sura, katika sura umbile kwamba ni nzuri. Kisha fayubashiruhu Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama huyu anabashiriwa bisaada min Allah, kwa kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wal kafir, yule kwamba ni kafiri, hakufanya amali kwamba ni sawa, hakujua kwamba huyu rafiki wangu, huyu amali yangu kesho pamoja na mimi, wacha nimweke katika njia ambayo kwamba ni sawa. Asema bi aksi dhalik, atakuwa katika njia ambayo kwamba ni tofauti na huyu wa kwanza. Hakuna bishara, bali ni adhabu. Kwa nini? Hakutenda amali ambayo kwamba ni nzuri. Kwa nini? Hakujitahidi kuhakikisha kwamba huyu rafiki wake huyu anakuwa katika njia ambayo kwamba ni sawa. Asema Wahab bin Munabbih, qala Luqman ibni, angalia wema waliotangulia wakiwahusia mpaka na watoto wao. Luqman huyu anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bani, likulli insanin baitani, kila binadamu na nyumba mbili. Kisha akamwambia baitun ghaibun, kuna nyumba ambayo kwamba haipo sasa, haionekani, wa baitun shahidun, na nyumba ambayo kwamba unaishi hivi sasa, maana katika huu mgongo wa dunia. Lakini angalia nasaha nzito anampatia, anamwambia fala yulhiyannaka, isikudanganye wala isikughuri, baituka shahid, nyumba ya dunia ambapo unaishi, nyumba ambayo kwamba ni maisha uko kama uko sawa, ina kila kitu, isikughuri wewe. Lakini anasema alladhi fihi umruk, nyumba ambayo kwamba ndani yake umri wako ni mchache, qalil, umri wako ni mchache. An baiti, ukasahau nyumba ambayo kwamba alghaib inaonekani, alladhi fi umruka tawil, nyumba ambayo kwamba utaishi sana ndani, nyumba ambayo kwamba umri wako utarefuka sana ndani, bi maana kesho kaburini. Kisha asema Yazid ar-Raqashi rahimahullah, balaghani, imenifikia mimi, anna almayita, kwamba huyu maiti idha wudia fi qabri, akiwekwa kwenye kaburi yake, ihtashautu a'maluhu, amali yake humzunguka mtu kama huyu. Kisha thumma antaqaha Allah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huifanya hizo amali izungumze. Faqalat a'malu, sema ayuha al-abdu, ewe mja almunfarid, kwamba leo uko peke yako, fi hufrati, katika shimo kwamba umewekwa, inqata anka al-akhilla, amali yako inakwambia leo marafiki wako tena hawako, marafiki zako tena hawako, marafiki ambao kwamba mlikuwa mnafanya ufisadi na wao katika mgongo wa ardhi hawako na wewe tena. Marafiki ambao kwamba ndio ilikuwa ndio sababu ya nini kujulikana na sifa zote mbaya, leo hawako. Kisha asema wal ahlun, jamaa zako, wake wako, watoto wako, fala anisa lak, leo hakuna wa kukuliwaza wewe. Kisha alyom, kisha asema ghairuna, isipokuwa sisi ambao kwamba ni amali zako, yani amali yako ndio kesho itakuliwaza wewe ndani ya kaburini. Thumma baka Yazid, kisha Bayazid akalia akatokwa na machozi, waqala, akasema maneno haya, tuba wa nani liman kana anisuhu saliha, tuba mwisho mwema, tuba kufaulu, tuba pepo kwa nani? Liman kana anisuhu saliha, yule ambaye kwamba wakumliwaza kaburini atakuwa ni mtu mwema, ai kwamba yule ambaye kwamba amani yake itakuwa ni sawa, huyu amefaulu. Kisha akasema walwailun, maangamizi, majuto, kuangamia, liman kana anisuhu wabala, kwa yule ambaye kwamba rafiki yake, kwa yule ambaye kwamba mwenye kumliwaza kaburini amali zake ni mbaya.
Ndugu zangu Waislamu, turekebishe amali zetu, tutengeneze amali zetu. Duniani ni mapito, duniani hapa hatuishi milele. Mtu angalie amali yake kila siku, ajifanyie kitu kinaitwa auditing. Kama namna unavyoketi katika biashara yako ukaangalia wapi nilipata hasara, wapi nilipata faida. Iangalie pia biashara yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapi umezembea, wapi kuna shimo, rekebisha. Kwa nini? Kwa kuwa hii amali yako hii itakuwa na wewe pale kaburini. Hizi amali zako ndio itakuwa ndio mliwaza wako kesho kaburini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma anil khulafa rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqi sahaba ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر جيوشك في كل مكان رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولنا سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا، ربنا انك رؤوف رحيم. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.